Huyu bidada anaitwa Betty, ni binti ambaye anafanyaga usafi hapo hapo around kwenye road. Basi pale pale alikuwa anafanya zake usafi, kulikuwa kuna binti wa kishuo alikuwa amechili pale kwenye ndinga. Basi bwana, bidada alikuwa anazidi kufanya usafi, afu yeye yule bidada wa kishua anarudisha tena uchafu. Huwezi kuamini. Kile kitendo sasa bidada kimvuruga kwa sababu yeye anatoa uchafu afu yeye anarudisha. Dada akaona isiwe tabu kwa sababu ni kazi yake, akaamua endelee tu kuzoa ule uchafu kwa sababu hana namna. Pale pale akazidi kuzoa ule uchafu, huwezi kuamini. Basi ule ukishua akiwa anazidi kupiga vitu vyake vitafunwa pale kwenye gari, akachukua uchafu mwingine karudisha. Na sasa kile kitendo dada ambaye ni Betty kimkela sana. Yaani anatoa uchafu, yeye anarudisha. Akasema usinitanie, akauzoa ule uchafu kwa nguvu akiwa na hasira, akarudisha kwenye ile gari ambapo umetoka. Ule wakishua naye akashangaa. Unafanya nini? Nimemwagia uchafu mimi. Hapo hapo akatoka akiwa anavuruga, kwa anazidi kupaniki. Wewe uone kama nilivyo damu tunanimwagia uchafu. Dada yeye hakujali kama ni wakishua, pale pale kaanza kumjibu. Akasema mimi nafanya usafi, nazoa uchafu, wewe unarudisha. Ndio maana yake nini? Yaani mimi natoa na wewe unarudisha. Akasema ndio unimwagie sasa uchafu. Akamweka kibao. Du, huwezi kuamini. Badala kuamini kwamba amepiga kibao. Akasema haitakiwi ufanye hivyo. Yaani mimi ndio wakumwagia uchafu. Haiwezekani natoa uchafu afu wewe unarudisha. Hiyo kitu hakipo kabisa. Akasema ndio nimwagie uchafu. Kamweka kingine kibao. Du, noma kweli kweli. Akasema mimi haitakiwi unimwagie uchafu. Wewe maskini mbwa wewe. Du, noma kweli kweli. Alizidi kumtukana pale. Basi siku nyingine dada akaamua amfuate yule bidada ambaye waligombana siku ile ili amuombe msamaha. Akasema oh, samahani, nilikuwa nimekufuata hapa ili nikuombe msamaha kwa kile kitendo ambacho kilitokea juzi. Ilikuwa sio kitendo kizuri kabisa. Niliona ulimind. Samahani sana kwa kile kitendo ambacho nilichokufanyia siku ile. Naomba unisamehe sana. Wakishua kwana nafaa, akatafuta pozi. Hana habari mzee. Dada alizidi kumuomba msamaha dada ili amsamehe. Ila dada alisema kwamba mimi sina muda mchafu kama huo. Naomba nipishe kwanza niondoke. Basi pale pale wakishua kasha ndinga kisha mbele. Du, basi pale pale dada alibaki ameshangaa. Siku nyingine tena yule wakishua bwana alikuwa amekwama sehemu, akiwa gari yake sijui ilikuwa imeharibika, akawa anazidi kupiga simu ili aweze kuita fundi aweze kuitengeneza. Akiwa anapita ghafla akamuita bidada. Kumbe alikuwa ni Betty. Akamwambia samahani kidogo, njoo nikuulize. Basi pale pale Betty akaja mdogo mdogo pale ambapo wakishua alipo. Akamwambia oh, samahani, gari langu limeharibika hapa. Hakuna fundi wa karibu ambaye naweza kumwambia akanisaidia. Akasema mbona kama vile nakufahamu. Akasema kwa siku ndio ile siku ambapo tuligombana kule kisa uchafu. Akasema sawa, nimeshakufahamu. Vipi? Naona kwa vile umependeza kweli kweli. Sio kama ile siku nilipokukuta. Akasema hapana, kawaida ndo nipo, ile siku nilipokuwa kikazi na nguo yangu ya kazi hii hapa, kwa niko kikazi pia. Kwa muda wote tu kinanuka. Tunaona kabisa natembea na kazi zangu naweka kwenye begi. Wakishua alimwangalia akamwambia basi sawa, ukiona fundi wa karibu mwambie aje haya maeneo anitengeneze gari langu. Basi pale pale Betty akaaga na kuondoka. Baada ya muda mchache kuna wahuni walitimba pale yale maeneo ambapo Wakishua alipo. Huwezi kuamini. Wakasema vipi mzee, mbona umepaki gari maeneo ambapo hayaruhusiwi? Akasema hapana, gari langu limeharibika. Imeharibika wapi? Hapa maeneo hayaruhusiwi kupaki gari. Kwani umepaki maeneo haya? Akasema hapana, gari langu nilikuwa natembea ikaharibika. Akasema hapa hairuhusiwi kupaki gari. Wewe ni kama nani paka unapaki gari kwenye maeneo haya? Oh, I see. Huoni pale pale walizidi kumjaza pale, kwa anasema kwamba hapo hiyo sehemu hairuhusiwi kupaki. Sijajua kwamba wao wahuni wametokea wapi. Basi walizidi kumhoji pale bidada wakiwa wanazidi kumuelekeza kwa nini amepaki gari hapa, sehemu ambapo eneo haliruhusiwi. Nataka kutoa tairi ya gari, akasema samani, nitawapatia pesa. Akasema sasa mambo si ndo hayo. Yaani muda wote tunahangaika, kumbe wewe una pesa. Hebu toa pesa hapo tupatie sisi tuondoke. Alafu haya maeneo inatakiwa usirudie tena kupaki gari kwa sababu haya maeneo huwezi kupaki gari. Sasa hapo inarudi nyuma kutuelewesha kwamba kwa nini hawa wahuni walikuja kumfuata yule dada ambaye ni Wakishua. Kumbe bwana Betty alikuwa zake round na nini, muda ule alipoachana na Wakishua, akafika sehemu akakutana na washikaji wake ambaye ni wahuni mtaani hawana kazi. Basi akawaelezea kuna mchongo ambao inatakiwa kapige, unaweza kupata pesa. Kumbe bwana ndo aliwaelekeza kwamba Wakishua yuko kule amekwama na gari, huwezi kuamini. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi wanamwandama bidada ili aweze kutoa pesa. Hao wahuni hawana kazi hapa mtaani, wao ni kutafuta vipesa pesa vya kula na nini. Kwa hiyo Wakishua aliingia kwenye 18 zao. Basi bwana pale pale akachukua kibunda na nini akawaletea washikaji ili waweze kujichenga, kwa sababu yani wao wanajali tu pesa tu, kwa sababu walimjapisha kweli pale pale Wakishua akatoa mzigo, huwezi kuamini. Wakishua pale pale akawapatia pesa ambazo walikuwa wanahitaji. Pale pale kumwambia kwamba natakiwa utoe hapo hilo gari, tukirudi hapa unaongeza pesa nyingine. Chizi wakaondoka. Baada ya dakika chache baadaye Dada ambaye ni wa kishua alikuwa bado yuko pale na gari lake hajapata fundi. Kumbe washikaji wakapita tena maeneo ya pale wakamuona, akasema bado uko hapo wewe, tumekwambiaje? Akasema wewe usinitanie, wakamkimbiza. Noma kweli kweli.